Hawa mazayuni wa Kiwahabi. Kwa nini hawa Wahabi wote?
Naam.
Na hapa nazungumzia wale mazayuni wa Kiwahabi wasioonekana.
Ya salam.
Hapo ndipo napoanzia Dr. Sheikh Yusuf Diwani.
Tayib.
Nazungumzia mazayuni wa Kiwahabi wasioonekana.
Wakiwahabi maana yake hapo kuna mazayuni wa Kiwahabi wanaoonekana.
Wanaoonekana. Naam. Sasa mimi sipo kwa hawa mazayuni wa Kiwahabi wanaoonekana.
Ala.
Leo nataka tuanze na hawa mazayuni wa Kiwahabi wasioonekana.
Kana.
Namba moja, kwa nini hawaonekani?
Wa innama akhafu ala ummati, na si vinginevyo ninauhofia umma wangu, al-a'immata al-mudhillina, wale viongozi wanaopoteza watu. Al-a'immata al-mudhillina, ninauhofia umma wangu na viongozi wanaopoteza watu. Na viongozi hapa wanaingia al-umarau wal-ulamau wal-ubadu, yani wale viongozi wenye madaraka kama wafalme, maraisi, machifu na mfano wao, na wanachuoni wale ambao wana elimu pia, na wale watu ambao ni watu wa ibada, yani wao sio wanachuoni lakini ni watu wa ibada sana, wanafahamika kwa hilo. Hawa wote wanaingia katika neno la al-aimma, viongozi. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema anahofia viongozi hawa ambao watakuja kupatikana katika umma wake na watakuwa wanapoteza watu. Sisi tukiangalia katika zama zetu tutakuta kuna viongozi wanapoteza watu na wako wazi sana, na wako wazi wala hawajificha. Na Muislamu akiwatazama kama yeye kweli anatafuta haki, basi moja kwa moja atagundua kwamba hawa ndio wale ambao Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitutahadharisha nao, aliwasema kwamba anauhofia umma wake kuja kupata viongozi hawa. Nitakupeni mfano hapa, yaani mfano uko hai kabisa, hasa kwenye zama zetu hizi. Mifano ni mingi. Wale viongozi wote ambao wao katika firqati dhalla, vikundi ambavyo vimepotea, kila ambaye hayupo kwenye manhaji salafi ni kiongozi kwenye kikundi chake, basi anaongoza watu katika moto na anazidi kuwazamisha watu katika moto, kwa sababu tayari Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ameshabainisha kwamba umma wake utagawika katika makundi 73. Sawa, haya makundi 73 yataingia motoni isipokuwa kundi moja. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamuuliza mtume wao kwamba wama hiya ya Rasulullah, na hilo kundi gani hilo ambalo limeokoka? Ina maana ya kwamba ili wao washikamane na hilo kundi. Akawabainishia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, hiya ma kana ala mithli ma ana alayhi alyawma wa ashabi, ni lile kundi ambalo litakuwa juu ya mfano wa yale nilionayo mimi leo na masahaba wangu. Hao ndio watakaokuwa wameokoka. Kwa ina maana ukiona mtu katika dini hii analeta jambo ambalo halikuwepo wala hawalijui masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jambo hilo, basi jua huyu mtu anapotea na anapoteza watu, au akawasemesha mambo watu ambao hayapo Wala hayajulikani tena, akayaegemeza katika mgongo wa dini. Na haya ni mengi sana katika zama hizi. Sasa mimi nimesema kwamba nakupeni mfano mmoja wa mtu mmoja ambaye huyo mtu yeye wanamuita shekhe doktor, yani yeye ni doktor, tena wanamuita allama, yani yeye ni mwanachuoni, ni mwanachuoni kwa wao, sawa. Huyu bwana mwanachuoni huyu ambaye wanamuita mwanachuoni, jina lake anaitwa Yusuf Diwani, sawa. Anaitwa nani? Yusuf Diwani, ni maarufu huyu. Alisikia radi ambayo inamhusu ya kutetea kumiliki mashayatini na kuyafanisha kazi. Sasa yeye, mimi sina haja kuzungumzia hiyo radi, isipokuwa nataka niwaonyeshe watu au umma wa Kiislamu ambao wanamuona huyu ni mwanachuoni, waone ni kiasi gani anawapoteza, ni kiasi gani anawapoteza. Sasa yeye akawa amejiandaa kuja kujibu yale ambayo ameradiwa, umemradi, amejiandaa kuja kuyajibu. Kwa hiyo ameandaa kipindi maalum kwa ajili ya kumjibu yule shekhe ambaye amemradi. Na swala zima la kuradi ni swala lipo katika dini. Kwa unapokuwa unaradi mtu lazima utuwe kuwa na insaf. Katika masharti ya rad lazima kuwa na nini? Insaf, yani uwe mwadilifu. Na unapokuwa unaradi mtu usitaje shakhsia ya mtu, yani alivyo. Wewe taja makosa yake aliyokosea katika dini, kwa sababu wewe unatetea dini. Tunaelewana vizuri? Wewe unatetea nini? Dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu bwana aliulizwa na huyu mwandishi wa habari baada ya kuwa kamsifu pale, kamuita shekhe, doktor, mwanachuoni,
Al-Alama Sheikh Yusuf Diwani, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
kamuuliza mengi. Miongoni mwa maswali aliyomuuliza, aliuliza hivi, kwa nini hawa bwana hawa mazayuni wasioonekana, hivi kwa nini hawaonekani? Nadhani nikisema hivi mnanielewa vizuri eh? Nikisema hivi mnanielewa au mnahitaji ufafanuzi zaidi eh? Mimi hapa ninaonekana kwenye video kamera. Kwa hiyo huyu akizungumzia kuonekana anazungumzia video kamera. Sasa wapo ambao wana msimamo wa kuto kutumia video kamera katika safu ya masalafi, si ndivyo eh? Na wao wapo katika haki kwa sababu wako nyuma ya kauli za wanachuoni, sawa eh? Na wengine wamechukua kauli ya kuona kwamba inafaa kuchukua video kamera, mfano wangu mimi hapa na wengineo ambao mnawaona hapa. Tunaelewana vizuri? Sasa huyu bwana akamuuliza yule, hivi kwa nini hawa mazayuni, yani anamkusudia shekhe ambaye amewaradi, kwa nini hawa mazayuni wa Kiyahudi hawaonekani? Yani kama wewe utatengeneza swali vizuri, utasema hivi, kwa nini hawa hawataki Tumia video kamera, si ndio maana yake? Ukitaka kuuliza, yani kutengeneza swali vizuri, utasema hivyo. Kwa nini hawa hawatumii video kamera? Ili unielewe kwamba lile swali lilikuwa linagusa wapi. Sasa yule akamjibu vipi? Hebu wewe fikiria, nadhani wewe swali kama hilo moja kwa moja unaelewa kwamba linahusu dini, si ndivyo? Kwamba dini inaruhusu watu kukataa video kamera, ndio maana yake, ndio maana ya swali. Na kama inaruhusu, kwa nini hawa hawataki? Au nifafanulie kuhusiana na swala zima la baadhi ya watu kukataa kuonekana kwenye video kamera, limekaaje katika sheria ya dini? Ndiyo maana ya swali ya muulizaji, swali la muulizaji, kwa sababu yeye amekusudia kufafanuliwa, afahamishwe na Doktor Allama, mwanachuoni mkubwa Yusufu Diwani, amfahamishe jambo hili limekaaje.
Kwa Daktari Al-Alama Gogo Sheikh Yusuf wa Diwani.
Sasa mnajua alijibu vipi huyu Yusufu Diwani, huyu mwanachuoni huyu, kama yazumun, kama wanavyodai,
Kwa Daktari Al-Alama Gogo Sheikh Yusuf wa Diwani.
anasema wale hawaonekani kwa sababu ni mashaitani.
Kwa nini hawaonekani mazayuni wa Kiwahabi? Yani kama hawa, yani zayuni hili, kwa nini hatulijui sura yake, hatulioni katika hali za namna hiyo?
Naam. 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 Naam.
Majibu yaliyo sahihi, inawezekana mazayuni hawa wakawa ni mashetani.
Sawa eh? Si mnaelewa vizuri? Hilo swali limeelekezwa kwa nani? Ni mwanafunzi anamuuliza nani? Shekhe wake, tena doktor mwanachuoni.
Kwa Daktari Al-Alama Gogo Sheikh Yusuf wa Diwani.
Wale hawaonekani kwa sababu ni nani? Kwa sababu ni mashaitani. Hakutosheka na ajibu hilo, kwa sababu yeye ni doktor, anazungumza kwa dalili, lazima atoe dalili, sivyo eh? Yule muulizaji kwanza alishtuka baada ya kujibiwa hivyo.
Naam.
Hakutarajia kama anaweza kupewa jibu hilo, hakutarajia, alibaki amezubaa, lakini ndio kapewa jibu. Na huyu Yusuf Diwani kama vile alimuona yule katika sura yake na mshangao, ikabidi amuongezee na maneno na dalili kutoka kwenye Qur'ani ili amkinaishi, kwa sababu Qur'ani ipo kwa lengo la kuwakinaisha watu, kuonesha kwamba hili jambo ni la kweli kabisa. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo akatoa dalili,
Subhanahu.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika ya sheitani yeye pamoja na wafuasi wake wanakuoneni nyinyi katika hali ambayo nyinyi hamuwaoni katika jicho la kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo majibu yangu mimi, kwa nini hawaonekani? Kwa sababu ni mashetani. Hayo ndo majibu yangu yaliyo sahihi. Hayo ndo majibu yangu yaliyo sahihi. Hayo ndo majibu yangu yaliyo sahihi, kwa sababu wao sisi wanatuona, ila sisi wao hatuwaoni na wala hatuwajui katika hali za namna hiyo.
Na wanatujua.
Kwa hiyo ni mashetani tu. Tabia za hawa mazayuni na tabia walizonazo mashetani, baba mmoja mama mmoja.
Mama mmoja.
Kwa hiyo majibu hawa ni mashetani, ndio maana sisi hatuwaoni la wao wanatuona. Hayo ndio majibu yangu yaliyo sahihi.
akasema katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala amemzungumzia sheitani, na huyu sheitani akamsifu akasema innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Innahu, katoa dalili sasa. Ukitaka kujua kwamba hawa kwa nini hawaonekani ni mashaitani hawa mabwana, dalili Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum.
Kwamba huyo shetani Ibilisi yeye anakuoneni nyinyi pamoja na wenzake na kizazi chake, mashetani wenzake wanakuoneni katika hali ambayo nyinyi wanadamu hamuwaoni. Kwa sisi hawa mazayuni ni mashaitani kwa sababu wao wanatuona sisi, lakini sisi hatufanyaje? Hatuwaoni. Naudhu billahi min hadha at-ta'wil al-fasid. Ta'wil al-fasid, hii tafsiri mbovu tena mbaya tena ovu, na mtu asipokuwa makini kwa tafsiri hii, kama anafanya makusudi anakufuru kabisa. Unaweza kujiuliza vipi anakufuru? Yaani wewe umemuita yule ni sheitani, na sheitani unajua maana yake. Shetani yule muovu aliasi amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shetani anamkusudia yeye ni hawa mashayatini ambao tunamuomba Allah atukinge nao. Sasa haya maneno yana hatari kubwa sana, kubwa sana, lakini kwa sababu anazungumza kwa matamanio, kwa kufuata matamanio ya nafsi yake, wala hajali. Hivi kweli mtu ambaye anakutaka nasaha umwelimishe jambo katika dini, wewe unampoteza kiasi hichi, unampa tafsiri ambayo haipo. Aya, hawa hawaonekani kwa sababu ni mashaitani, na dalili ni kwamba mashaitani na wao hawaonekani, ila wao wanatuona. Hiyo ndo dalili, si ndio maana yake? Sasa tujiulize, hivi wenye sifa ya kutokuonekana alafu wao wanatuona ni shetani peke yake? Hivi hii dalili kama ndio dalili kwamba ina maana ya kwamba kwa dalili hii kila asiyeonekana alafu yeye anakuona, huyu ni nani? Ni sheitani. Sasa ukifuatiliza dalili hii unaenda kwenye kufuru. Malaika wanatuona au hawatuoni? Sisi tunawaona. Kwa hiyo huyu Yusuf Diwani anataka kutuambia kwamba malaika ni akina nani? Allah subhanahu wa ta'ala anatuona au hatuoni? Sisi tunamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yeye ni nani? Naudhu billahi min dhalik. Hapo utagundua kwamba huyo mtu mlimtanguliza kama ni shekhe, ni doktori, si alama, si mwanachuoni, hapo alipo yupo anakupotezeni.
Kwa Daktari Al-Alama Gogo Sheikh Yusuf wa Diwani.
Mtu mwenye akili tu ambaye hata hajasoma sana anaelewa kwamba huyu shehe hapa anapoteza watu, hakuna kitu hapa. Lakini yeye kazungumza na amejiamini sana, huku anacheka na yule mwenzake. Hii ni moja tu katika mengi ya uovu na uongo ambao anayazungumza huyu bwana Yusuf Diwani. Sasa sisi tunamuofisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, asimzushie Allah subhanahu wa ta'ala uongo, asimzushie Allah subhanahu wa ta'ala uongo. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Al-A'raf aya 38 anasema, faman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, ni nani aliyepotea zaidi kuliko yote waliopotea kama yule anayemzushia Allah subhanahu wa ta'ala uongo. Mimman iftara ala Allahi kadhiba au kadhaba biayatihi, au akazipinga aya zangu. Na kupinga aya pia kupindisha ni kupinga, maana huyu anapindisha aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika yanaluhum nasibuhum min alkitab, Allah anasema watu hawa wa sampuli hii watakuja kupatwa na fungu lao katika kitabu, katika yale ambayo Allah ameandika kwenye lauhil mahfudh. Adhabu watakuja kuipata watu hawa wa sampuli kama hii. Hatta idha jaatuhum rusuluna, mpaka watakapowaijia mitume wetu. Hapo wanakusudia malaika, malakul mauti na wenzake. Kwa Allah anawatuma waje wachukue roho za watu. Hatta idha jaatuhum rusuluna yatawaffawnahum, watakapokuwa wanachukua roho zao wanawafisha.
Qalu aina ma kuntum tad'una min dunillah, yako wapi hayo nyinyi mliokuwa mkielekezea ibada kinyume na Allah? Qalu dhallu anna, nasema hawapo tena hao, hatuko nao sisi. Washahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin, na watashuhudia kwa nafsi zao kwamba wao walikuwa kweli ni makafiri. Mimi nimekutajieni sehemu tu ya maneno ya machafu aliyotamka huyu bwana, ambayo inamrejea mwenyewe. Ametamka mengine machafu kabisa ambayo sio nafasi yangu kuyasema muda huu, isipokuwa nimekusudia tu kuwabainishia wale wanaomfuata huyu shekhe huyu Yusuf Diwani. Hili tu moja walizingatie, wajue kwamba wana shekhe hapo, kama wanavyosema wale ni shekhe au shehena, sivyo? Shehena maana ni kitu kubwa kimepakia makorokoro mengi. Na pia tunamuhusia Yusuf Diwani huyu na wanaomfuata, wafuasi wake, wanaomkubalia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Al-Ahzab, waqalu rabbana, watu wa motoni watakuwa wanasema, wanasemaje? Rabbana, ewe Mola wetu, inna ata'na sadatana, hakika sisi tumewatii hawa mabwana wetu, viongozi wetu hawa, sadatana wa kubaraana, na wakubwa wetu tumewatii. Faadhalluna sabila, ikawa ni sababu ya wao kutupoteza, tukapotea njia. Kama wewe shehe wako unamfanya ndio kiongozi, anapotea, unaenda naye, siku ya kiyama haya ndiyo yatakayokuja kuwa maneno yako, na wakati huo huko motoni. Wal iyadhu billah. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar wama qarraba ilayha min qawlin au amal. Haya maneno watakuwa wanayasema watu motoni, wanalaumu na wanawalaumu vibaya wale viongozi wao ambao ndio walikuwa wanawapoteza. Wataendelea kusema, watasema rabbana atihim, rabbana atihim dhi'faini min al'adhab, e Mola wetu tunakuomba hawa viongozi wape adhabu mara mbili ya adhabu yetu. Ina maana wao pia wako wanaadhibiwa. Sasa wanamuomba Allah awaadhibu wale viongozi mara mbili yao. Atihim dhi'faini min al'adhab wal'anhum la'nan kabira, tena watupilie mbali na rehema zako, tena mbali kweli kweli. Kwa hiyo hapa duniani ndio sehemu ya kutubia kabla hatujaenda akhera, na akhera haichelewi. Umauti unakuja ghafla. Kipindi cha hizi wiki hizi kadhaa tu hivi, mimi binafsi nishapata misiba mingi huu mwezi tu huu, misiba ambayo inanihusu yani kwa watu wa karibu mingi. Ina maana kwamba watu wanafanyaje? Watu wanakufa. Sasa usije ukajisahau, wapo na maduati na mashehe wamekufa wengi, wapo. Sasa wewe kama unajiona kama vile upo, basi tunakutahadharisha kabla umauti hujafanyaje, hujakufikia. Tubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani wewe unatakiwa ufuate sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hautakiwi kufuata matamanio yako. Ile iliyokuwa ni amri ya Allah ndiyo inatakiwa ufuate, iliyokuwa ni amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio inatakiwa ufanyeje? Ufuate. Usiangalie matamanio yako na wafuasi ulionao nyuma na wale wanaokushabikia, utaumia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sura Al-Jathia, anasema aya ya 18, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia tumekujalia wewe amri katika sheria hii ya dini, Fattabi'ha, basi fuata hiyo sheria, fuata hizo amri za sheria zifuate. Wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun, usifuate matamanio ya nafsi za watu ambao hawajui. Hapa anaambiwa Mtume. Sasa vipi mimi na wewe? Nyinyi tayari mmeshajua kwamba huyo Yusufu Diwani kumbe anafuata matamanio ya nafsi, wala hatafuti haki. Kwa hiyo huyo hatakiwi kufuatwa. Na kama mnamuona ni mtukufu sana, kwamba ana nguvu sana, basi Allah subhanahu wa ta'ala ni mtukufu zaidi yake na ana nguvu zaidi yake. Huyo ndiye inatakiwa afuatwe. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala anasema innahum lan yaghnu anka min Allahi shay'a? Kwani hao unaona wanastahili kufuatwa, basi wewe hawawezi kukusaidia kwa Allah chochote, chochote hawezi kufanyia. Ikiwa wao wenyewe wanahitajia msaada, wewe watakusaidia nini? Ndio maana utaona huyu Yusuf Diwani katika video zake anazotoa, mwanzo kabisa anachangisha michango, anaomba watu wachangishe.
Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu.
Atakayechangia chochote kwa Yusuf Diwani, basi amechangia fungu katika moto wa Jahannam. Naudhu billahi min dhalik. Sababu huyu mtu anaita watu kwenye moto, ukimchangia basi na wewe umechangia kwenye nini? Kwenye moto, na wewe unakuwa una fungu hapo, sio mtu akumchangia huyo. Innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a, hao unaowafuata hawawezi kukusaidia wala kukunufaisha kwa Allah chochote. Wa inna adh-dhalimina ba'dhuhum awliya'u ba'd, hakika waovu wao kwa wao ni wapenzi, wanapendana wao kwa wao. Awliya'u ba'd, ba'dhuhum awliya'u ba'd, baadhi yao ni wapenzi kwa baadhi ya wengine, yani wao kwa wao wanapendana. Wewe kama unatafuta haki, basi haki ipo kwa firqati najia ambao ni as-salafiyun, ni kwa masalafi ndio kuna haki huko, sio kwa mahizbia au nini au watu wa bid'a, masufi, akiwemo huyu Yusuf Diwani. Wallahu waliyul muttaqin, na Allah ndiyo mtawaliji au ndio kipenzi wa wacha Mungu. Kwa hiyo kama unataka rafiki kuwa mcha Mungu umpate nani? Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sio Yusuf Diwani. Sasa ukitaka kujua kwamba hawa watu hawapo katika haki, dawa yao ni moja, kwa sababu wana tawili nyingi sana ambazo ni fasid. Mtume Muhammad, Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha jambo hili ndani ya Qur'ani, amesema qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Sema ewe Mtume, waambie hao ambao wanadai kwamba wao wanampenda Allah, kama masufi wanadai wanampenda Allah sana kuliko mtu mwingine. Fattabi'uni, kama nyinyi mnampenda Allah kweli, basi nyinyi mfateni Mtume, msizushe katika dini. Sasa hayo anayoyaleta Yusuf Diwani ndiyo ambayo ameyafundisha Mtume. Hiyo tafsiri aliyoitoa kwenye hiyo aya au ushahidi aliyotoa kwenye hiyo aya ndio ushahidi sahihi. Naam. Kwa hiyo ikiwa kweli nyinyi mnampenda Allah, basi mfuateni nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Basi hicho ndio kipimo. Yuhibbukum Allah, Allah atakupendeni. Kwa hiyo mchunguze huyo shekhe wako huyo unayemtukuza vizuri, anamfuata Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikiwa hawatakukubalia yale ya mtume, basi hao basi Allah anasema katika surati Al-Qasas aya 50 anasema fa illam yastajibu laka, kama hawatakukubalia ewe mtume, fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum, basi tambua kwamba hao wanafuata matamanio yao, hawafuati sheria. Fa in lam yastajibu lak fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum, kama hawatakukubalia basi jua hao wanafuata matamanio yao. Na sisi tunawaambia wale wafuasi wa Yusufu Diwani, kama Yusufu Diwani atang'ang'ania na tafsiri yake mbovu aliyoitoa na maneno mabaya sana ambayo ni hatari aliyotoa, basi jueni kwamba huyu anafuata nini? Anafuata nini? Matamanio yake ya nafsi yake. Anasema illam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum, basi jua kwamba wao wanafuata matamanio yao. Waman adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah, na ni nani aliyepotea zaidi? Kwa maana ya kwamba hakuna aliyepotea zaidi kama yule ambaye anafuata matamanio ya nafsi yake, bighairi hudan min Allah, bila ya kufuata mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawaongozi watu waliopotea. Allahumma allimna ma jahilna wanfa'na ma 'allamtana wazidna ilma. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunatakiwa tukizingatie, enyi Waislamu, ni kutokuwaona hawa watu kuwa ni viongozi, kuwa ni watu wa kufuatwa, au wewe ukajiingiza kwenye mkumbo wa watu kwa sababu ni wengi, au ndani yake kuna watu unaowapenda, basi na wewe ukafatafata humo humo, basi jua ndugu yangu unakimbilia katika maangamivu. Nasallallahu salamata wal afia.